Tuendelea na kesi ya uhaini na umkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni siku nyingine na karibu tuendelee kufahamishana kile ambacho kinaendelea katika kesi hii. Mheshimiwa Lissu tayari ameingia kama kawaida, wananchi wamepiga shangwe hapa mahakamani, majaji nao wameingia kama kawaida yao, wapo watatu. Naona kizimba kimetobolewa kidogo upande wanaokaa majaji. Jaji Ndunguru anasema sasa tuendelee. Anasimama wakili wa serikali Lenatus Mkude, wakili wa serikali mkuu anasaidiwa na Ajuaye Katuga, Ignace Thawabu, Cuthbert na Winiwa. Tunaiwakilisha jamhuri na mshtakiwa yupo mahakamani. Shahidi P11 ana dharura, lakini leo tumekuja na P5. Leo kama atakuwa tayari tutaendelea. Jaji Ndunguru anasema mshtakiwa unasemaje? Mheshimiwa Lissu anajibu anasema kimsingi niko tayari isipokuwa niliambiwa ni P11. Sasa nipeni dakika 5 niyatafute maelezo ya huyo P5 niyapate kwanza hapa, alafu tuendelee kushughulika naye. Mimi sina shida kabisa, ngoja nitafute hayo maelezo yake vizuri. Jaji Ndunguru anasema sasa sisi tunakupa dakika 10 sio tatu, na unaruhusiwa kukaa pia, sio lazima usimame sana hapo. Lissu anajibu hakuna shida kabisa, waheshimiwa majaji. Mheshimiwa Lissu ametafuta kidogo makalablasha yake hapa na amepata hayo maelezo, amekaa kuyasoma na amemaliza. Anasema tunaweza kuendelea waheshimiwa majaji. Jaji Ndunguru tunamwomba shahidi. Anasema Renatus, anasema shahidi ataongozwa na wakili Ajuaye Nzegeli, wakili wa serikali. Anasema makarani anateta jambo na jaji anashuka chini kuongea na mawakili wa serikali, anarekebisha mitambo pale. Tunasubiri kuona nini kinaendelea. Anaingia askari mmoja kwenye kile kizimba, anapelekewa kipaza sauti huyo shahidi. Kile kizimba kimefunguliwa kidesign ambayo majaji wao wanadai wanamuona. Jaji anasema tutamuuliza kuhusu umri wake na dini yake kabla ya kutoa ushahidi wake. Umri wangu ni miaka 33, dini yangu ni Muislamu. Huyo ni shahidi P5 ambaye ni shahidi wa 4 kwa maana ya P4, lakini PW4, lakini jina lake alilobatizwa ni P4. Ajuaye anasimama na anasema shahidi, unanisikia hapo? Unaishi wapi? Naishi Kibangu Ubungo mkoani Dar es Salaam. Anasema anafanya kazi ya machinga, mjasiriamali, saa nyingine naosha magari. Unauza bidhaa gani? Nauza viatu, saa zingine nauza soksi. Shughuli zangu nafanyia Mchikichini, Kariakoo, posta ya zamani, feri hadi posta mpya. Ajuaye anaendelea kumhoji hapa na shahidi anajibu kama ninavyowaeleza. Elezea sasa bidhaa zako unachukulia wapi? Shahidi wa kifichwa anasema Ilala Boma sokoni. Eleza tarehe 4 mwezi wa 4 2025 ulikuwa wapi? Shahidi wa kifichwa anasema nilikuwa posta ya zamani Garden, eneo la NBC Bank. Nilikuwa na peruzi mitandao ya kijamii kwenye simu yangu. Sasa eleza ulikuwa una peruzi kwenye mtandao gani? P5, Facebook, WhatsApp na YouTube. Nilikuwa na peruzi kwa kutumia simu yangu aina ya smartphone Sony Xperia Galaxy. Sasa wataalamu wa simu tatusaidia hapo, hiyo aina ya simu si wengine hatufahamu. Acha tuendelee kumsikiliza shahidi. Anaendelea hapa. Wakati na peruzi niliona video ndogo ikimuonesha Tundu Lissu, niliona Facebook. Ni kama jaji wamechoka, wanamshangaa shahidi. Sisi hatumuoni, lakini sura za majaji ni kama wanakunja. Niliingia Facebook kwanza, lazima uwe na akaunti na bando la kutosha. Mimi niliingia kwa sababu nilikuwa tayari nina akaunti yangu. Maswali yanayoulizwa shahidi na wakili wa serikali na majibu yake ni kama anajibu kwa kusoma mahala, maana kuna muda anajibu jibu ambalo haliendani na swali. Video ilikuwa ya Tundu Lissu, mimi namfahamu kwa kutumia vyombo vya habari na mitandaoni. Wakili wa serikali, na wewe binafsi unamfahamu mje? P5, na mimi namfahamu. Basi nikubadilishie swali, Tundu Lissu ni nani? Shahidi, Tundu Lissu ni mwanasiasa. Inaendelea, endelea kutega sikio na kutufuatilia, lakini pia usiache kusubscribe na kutufuatilia hapa ili kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati shahidi akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani.